Tukawa tuna reduce ile margin ya kufungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafungwa 2 tena 3 1 2, ikaja draw. Umeona? Baadaye sasa baada ya miaka miwili mitatu tukaanza kuwafunga mfululizo na wenyewe kama miaka 4 5 hivi.
Kwa hiyo mkawakomesha sasa kwamba uteja ukaisha.
Na sisi tukawa ukaisha uteja. Kwa hiyo na sisi tukawa na timu, kwa sababu sisi zamani tulikuwa tuna viongozi wanakuja kutuambia tumtafute nani. Ndio maana tukawaita kina Masha, tukawa wengine kina nani, kina Isaka Hassan, tukawaita baadaye tukaona vijana ambao wanaweza, ndio tukawa nao kwenye timu. Kwa hiyo timu sasa ikaimarika, nafasi zote zikawa zimeenea. Na tukicheza Simba sasa tukawa tunawafunga mara nyingi, tunawafunga mpaka siku moja wakawa wameingia, tumecheza kipindi cha kwanza, afu tena hawakurudi tena.
Kumbe wewe ulikuwepo wakati Simba imeweka mpira kwapani.
Wakati tunacheza imetia kuwepo.
Vipi hali ilikuwaje watu hawajarudi kiwanjani?
Basi watu wafikiri utani, wanaona time watu wa Simba toka na mabegi yao, wanaandikia kwenye magari wanaondoka. Lakini sisi tulikuwa tunasubiri tucheze nao. Kwa hiyo ilikuwa siku moja ya ajabu sana, yani kwa ya ajabu sana. Basi ikando maisha ya mpira ya Yanga na Simba ndio yalikuwa hivyo.